Katika shahada yangu ya uzamivu nilifanya kuzalisha samaki chotara aina ya sato kwa kuchukua wazazi wa kike kutoka Ziwa Victoria na wazazi wa kiume kutoka Mto Rufiji. Na hawa samaki chotara waliozalishwa ni madume kwa 100%. Sababu ya kutaka kuzalisha samaki madume ni kwa sababu samaki aina ya sato wanazaliana kwa haraka sana. Kwa maana kwamba akizaliwa ndani ya miezi 3 anaweza kuwa ameshazaa watoto wengi sana. Sasa wakizaa watoto wengi sana kwenye bwawa au sehemu unayofugia, wanakuwa wanashindana kwa ajili ya kupata chakula, kwa ajili ya kupata nafasi. Kwa hiyo utajikuta wakati unataka kuvuna hautapata samaki ambao wana uzito unaotakiwa. Kwa hiyo wanakuwa wamedumaa. Kwa hiyo nikapata akili ya kwamba kwa nini tusizalishe madume? Na samaki hawa madume chotara wamezalishwa kwa njia ya kawaida kabisa, njia halisi, tofauti na samaki wengine ambao wanatumia homoni. Kwa hiyo watu hawapendi samaki wenye homoni. Kwa hiyo kitu kingine kikubwa ambacho tulikipata ni kwamba samaki hawa madume ambao wamezalishwa kwa njia ya kawaida katika maji ya baridi wanaweza kukua pia katika maji ya chumvi. Kwa hiyo ndio maana sisi taasisi ya sayansi za bahari tukaona ni vizuri kufanyia utafiti huu karibu na baharini, kwamba hata mtu wa pwani anaweza akamfuga samaki huyu kando kando ya maji ya chumvi. Pamoja na kwamba anaweza kumfuga kwenye maji ya baridi, lakini kwenye maji ya chumvi ndiko anakokuwa vizuri zaidi. Na hii ni mojawapo ya wazungu wanasema selective breeding program. Kwa hiyo baada ya kumaliza shahada yangu ya uzamivu ambayo nilimaliza mwaka 2019 mwezi Mei, Taasisi ya Sayansi za Bahari wakanipa tena nafasi nyingine kwamba nije niendeleze ule utafiti. Kwa hiyo sasa hivi nimerudi hapa ninafanya utafiti kwenye postdoc kwenye samaki wale wale. Tunataka tuone ni kwa namna gani tunaweza kuzalisha samaki wa kwetu wa halisi ambao wanakuwa haraka. Kwa sababu kwa kawaida samaki wa kwetu ambao hawajachaguliwa vizuri, hatujafanya selective breeding, baada ya miezi 6 huwa wanakuwa na uzito wa gramu 350. Lakini wa wenzetu ambao hatujui sasa wamekuzwaje, kwa miezi 6 wanafikisha gramu 500 mpaka 600. Sasa na sisi tunataka wa kwetu halisi ili tuweze kulinda bioanuwai ya kwetu, lakini tunakuwa tunazalisha kitu cha kwetu wenyewe.